Kwa hiyo nilisema usikimbizane na direction. Yes, direction, kujua direction ni muhimu, lakini direction ni outcome, ni matokeo tu. Auction ndiyo sababu yenyewe. Hebu fikiria kitu kimoja, ikiwa buyer na seller wote wangekubaliana bei moja kwa wakati mmoja, je, market ingekuwa na movement gani? Hilo Pasco nijibu sasa.
Yaani kwamba ikiwa kwamba buyer na seller kwamba wamekubaliana kwa yani unamaanisha kwa muda mrefu au kwa kipindi kifupi tu?
Yani mara moja ndani ya muda mmoja wakakubaliana.
Wamekubaliana.
Eh.
Yani hapo naongelea kuhusiana na trend, si ndio hivyo?
Price inakuwa kwenye equilibrium.
Mimi nimeuliza tu kitu tofauti, wewe unanitajia mambo ya trend. Mimi nitayajuaje sasa?
Price inakuwa kwenye market ina
Wewe nijibu bwana, acha kuni set set.
Rudia swali.
Nimesema ikitokea buyer na seller wote wamekubaliana bei moja ndani ya muda huo mmoja, at a given time, kwamba bei hii wamekubaliana, tungepata movement gani?
Ehe. Ah, hiyo movement tunasema kwenye masuala ya fizikia kwamba ipo kwenye equilibrium.
Hebu tuambie tunapata movement gani? Acha kutuongezea terminology. Equilibrium ndio nini sasa?
Yaani movement ambayo itakuwa imebalance.
Eh?
Movement ambayo imebalance.
Hebu tusaidie Manga bwana, huyu jamaa naona anakuwa mwanasiasa. Tatizo sitaki mkalili, msiniige maneno nayoyatumia. Nataka muongee nyie wenyewe, muwe flexible.
Mwalimu,
Maanake mimi sitaki niwaone kama mmekalili, eh? Sitaki niwamezeshe, nataka muwe huru yani.
Hapo mwalimu,
Najua Manga na Baraka hawajibu kwa kukariri yani.
soko hapo
Wanajibu kwa nani, hawatumii maneno, hawarudii maneno yangu.
Hapo soko linakuwa ni ni hapo linakuwa ni kwenye sideway au consideration.
Eh? Hebu fikiria unamuelewesha mwanao, haiwezekana hata jamaa hana hata mtoto.
Mwalimu, Mwalimu,
Unamuelewesha rafiki yako ama mdogo wako ambaye hajasoma kabisa, utamwambiaje akikuuliza hilo swali?
nishapata jibu.
Oh, hapo ni kwamba Pastor anajibu au nijibu?
Hapo Najibu hapo, nishapata jibu kwa haraka haraka.
Ah, ah, we acha we acha.
Nasema kwamba
Sitaki. Wewe takiwa nilipokuchagua itakiwa uwe sharp. Acha kusaisha, acha jamii ikakusikilize YouTube kwamba ulishindwa kujibu. Manga, hebu tuambie, nataka saisha haraka haraka. Hebu Manga tuambie. Pasco, kuna swali lako wewe, subiri nitakuuliza.
Yaani
Ehe.
hapo mwalimu, ni kwamba kwa kuelewesha kwamba wauzaji na wanunuzi, yaani wauzaji na wanunuzi kwamba wamekubaliana bei ambayo hakuna ambaye aliyemzidi mwenzie kwa kutaka, yani uwezo wake kwamba yeye mnunuzi kuwa juu au mnunuaji kuwa juu, yani kwamba kiufupi bidhaa unataka kununua wote wako sawa, yani ndio hivyo, wako hivyo
Tutapata movement gani? Nimeuliza swali.
Ndio movement hapo tutakaipata hapo ni hiyo ambayo nimesema mimi sideway au kwa hiyo consideration kwamba soko halitoenda chini wala kwenda juu.
Daudi, una maoni mengine tofauti au unaweza kuclarify zaidi? Pasco anatamani nimuulize yeye asaishe makosa yake.
Hamna movement
Pasco, najua umeshaelewa, nataka ambao hawajaelewa sasa hivi.
Hapa hamna movement itakayofanyika.
Yes, maanake dili litakuwa closed, si ndio?
Ndio, ndio.
Hicho tu nitaka Pasco jibu. Sasa Pasco, naenda mambo ya equilibrium. Yaani nataka
Kwanza anatusomesha
eh?
darasani hao walimu wa physics hao.
Ah, ndio wanatamani kwamba mtihani yaani wanapenda wale walimu kwamba mwalimu kama yule mwalimu alikuwa anatufundisha nini geography, anataka umeze kila alichokiandika. Ukiandika tofauti, notes zake zikiwa nani tofauti, anakuandikia check notes, yaani uweke hadi doti. Pascal atakuwa amesoma science ya. Uweke hadi doti, ila watu wa art huwa wako huru kujieleza zaidi kwa maneno yake, tena ndio wanasifika zaidi. Ndio maana nikitaka swali la kisa.
Mwalimu,
Naam.
Yani nisema tunishindwa kutumia ni Kiswahili kizuri, maana ya equilibrium ndio kama alivyotoa jibu nani
Huo utetezi, huo utetezi, Huo utetezi, punguza utetezi.
Daudi hapo hivi ndio tunaendana na equilibrium.
Tuendelee. Market insight ni kwamba market sio vita ya candles. Market ni auction ya maoni. Market ni auction ya maoni tofauti kuhusu thamani, kuhusu value ya hiyo asset, na ile movement yote tunayoiona ni matokeo ya huu mchakato ambao title tumeipa market as auction. Kwa hiyo kuna swali lolote kwenye hiki kipengele kabla sijahama hiki kipengele? Mmeelewa katika mfumo wa kawaida au mmeelewa katika mfumo equilibrium, oscillation point, si nini?
Mwalimu,
Najaribu kuyafanya mambo magumu yawe mepesi, ninyiwe mnataka myarudishe kwenye ugumu.
Mwalimu, hapo kuna swali kidogo,
Yes, karibu.
Sababu hata ukisema kwamba ikiwa market ni auction, washiriki wanashindania nini? Asilimia kubwa wanashindania na nini, wamesema price au bei. Lakini kiutaratibu tu wa Kitanzania Tanzania kibongobongo tunasema kwamba washindani wanashindania bidhaa. Hapo imekaaje? Maana huenda mimi sijaelewa vizuri.
Ni sawa tu, wanashindania bei ya bidhaa. Nakutajia huyu kuku anauzwa 20,000, ile 22,000 nitatoa, wengine 23, 23,500. Wanashindania nini hapo, bidhaa au bei?
Vyote.
Ndio hicho hicho. Kwa hiyo lifikirie katika huo huo mfumo kwamba sasa mwenye mnada sasa aliyekaa pembeni sasa anayefanya analysis sasa hii market inaonyesha ina demand kubwa, kuna demand kubwa ambayo inapandisha price. Ni demand ya nini sasa? Demand ya huyo kuku.
Kwa hiyo mwalimu, unamaanisha kwamba
Yes.
mwenye bidhaa ndo ana initiate bei, alafu hao kama mtu anakuja kununua ndo anakuja sasa kupandiana juu kwamba mimi na shilingi ngapi, mimi na shilingi ngapi, mimi na shilingi ngapi, kulingana na ile bei iliyotajwa kwanza mwanzoni, ndo anaanza kupandia juu au?
Yes, tuseme sasa kwamba tangu mnada ulipoanzaga alitoa bei yake ya mwanzo, alafu sasa inaendeleaga tu kushindaniwa, wanaipandisha, Wanafanyaje?
Ndio.
Wanaishusha. Tofauti tu ni kwamba deal linakuwa closed katika certain level ya price, katika certain price, alafu inaanza tena upya. Deal linakuwa closed kwamba gold hii imetoka lakini imetoka sasa hivi, maana yake bei ya dhahabu inauzwa hii hapa, itakayotoka nyingine itaanzia pale pale. Ndio maana sasa close ya candle fulani ndani labda ya M5 imeclose hapa, opening ya candle inayofuata mara nyingi itaanzia kwenye close ya ile candle iliyoisha, ndio itakuwa ni bei hiyo, level hiyo, price hiyo ndio itakuwa opening ya inayofuata. Chukulia sasa kwamba kila mnada katika kila time frame inapima bei ya kuanzia mnada katika, yani inapima opening price ya ndani ya dakika 5 hizi zilizopo. Kama unatumia M5, tunaanzia bei gani? Tatizo siku kipindi nafundisha zile candle nilikuwa nafundisha beginner. Sasa hivi tuongee sasa kama wataalamu hivi. Na price imeanza katika hii, alafu ikapanda hapa, manake ikaja ika close hapa, umeweka M5. Hii bei hii dakika 5 zikiisha, maana yake ni closing price. Usi candle ime close ni closing price, achana na ya nini sasa, candle sijui bar chart, closing price wamefungia katika hizi dakika 5 ama katika hii dakika mnada umefungia hapa. Wakati huo huo mwendesha mnada dakika inayofuata, jamani, tuendelee, price ni hii hapa, supply zikafurika ikashuka. Lakini sasa kwa nini haya mambo nayakomalia katika hii foundation level? Kwa sababu model yetu inataka ili uweze kufanya informed decision, upime vitu vya msingi ambavyo kimsingi havionekani, hizo data zake hutazipata, ila ni vitu vya kukufikirisha, unavipata kupitia macho yako, kupitia kufanya observation kwamba pressure ya mnada iko wapi, nani ana control pressure inapandisha bei labda. Maana yake na kujibia nani mwenye control wakati huu. Wewe mwisho wa siku, ili ualign na mwenye control, kama buyers ndio wenye control, maana yake na wewe uweze kubuy. Ni kuwa chawa wa wenye control. Wewe buy yako haiwezi kusababisha demand, ni katone kadogo sana, ila una align na wenye control. Kwa hiyo unapima nani anaye control, ni battle ya control. Kwa hiyo model yetu inatutaka ujue nani ana control, nani anaonesha urgency. Urgency ni kitu kikubwa sana ambacho utatakiwa ukijue. Urgency inapimwa kwa kutumia nini? Inapimwa kwa kutumia speed ya movement. Speed ya movement. Sasa sisi hapa tunaona kama candle, ila tunasema movement inayoonyeshwa na buyer, kama ndio buyers wana control. Je, wanaonyesha sense of urgency? Sense of urgency utaipimaje? Hawasubiri bei iwe nzuri ndipo waweze kuingia. Kwa mfano, hii candle imeishia hapa. Next candle hawasubiri mpaka tena irudi huku ndipo waweze ku take charge.
Inafungia hapa, next candle inaanzia hapa, inaendelea mbele. Maana yake buyers wako kwenye urgency, hawasubiri good price, hata subiri best price, wanaingilia popote kule, wanabuy kwa bei ya juu. Maana yake hao ndio tunataka, ndio wanaonyesha wako serious, na sisi tunataka tuambatane na walioko serious. Mtu anatafuta kupanga nyumba, asa, "Ah, sitaki huu mtaa ni wa maskini." Wataka mtaa gani? Mtaa ambao wa kidoni yule pale, nimepanga mtaa wa kidoni. We ni doni? Anataka kujiambatanisha. Ndio mchungaji anambia jiambatanishe na upako wa mchungaji. Toa sadaka yako jiambatanishe. Jiambatanishe na upako wa Yesu, achana na mchungaji. Hapa. Haya, jiambatanishe na matilio yangu basi.
Sio na Google.
Kama kujiambatanisha ni nani, basi niwafanyie impartation. Ukitoka hapa mmejua.
Ambatanisha na Google.
Umesikia mwalimu?
Jamaa wanaoshi brain za watu mpaka mnawachukulia kama niingiege kanisa moja tu pale Morogoro, kiingia pasta kiingia wote mnapiga magoti. Wewe niligoma si mtu kabisa, alafu kijana tu mwenzangu jamaa kwenye mahubiri akaanza, huku kuna wengine naona kama ni wapelelezi pelelezi pelelezi wale, nimegoma. Ah, tumechoka sasa. Kwa hiyo issue ni kwamba tunataka kujiambatanisha na wenye control. Yes, sio tajiri ndio nisikae sasa mtaa wa kitajiri. Kwa hiyo kwa sababu gani unataka kujiambatanisha na wale jamaa? Kuna jamaa moja nilipokuwa Moshi, kuna mtaa mmoja kipindi hicho, sijui kama mpaka sasa hivi bado nani ilikuwa wanaishi matajiri tu kipindi hicho. Matajiri zilikuwa nyumba zile za vigae ndio zinatoka toka ile vigae kabla hata Msauzi hajaharibu vigae kipindi hicho. Sasa jamaa mmoja dogo tu amejenga nyumba, kapiga bati lake linawaka lile linang'aa lile bati la kawaida lile, unajua likishapigwa sio kama Daudi. Daudi ameweka nini? Jamaa wakarudi, jamaa wakamweka weekend, wakamweka kikao, akamwambia bwana mdogo, vipi bwana, mbona tunaumizana macho kwenye mtaa wetu? Hatujazoea haya mambo. Ah, jamani, ndio uwezo wangu sijui nini. Walifanya kitendo cha kiungwana tu, wakamchangia pale pale bwana kabomoe, watu haribia mtaa. Paua, weka bati na tena weka kigae hapo. Yes, the advantage. Kuna nini? Yes. Kwa hiyo hapa ubebwe na wewe na buyer. Buyers wakubebe. Sasa angeenda kukaa kwenye nyumba za kinani za kawaida ambapo ukaonekana wewe ndio doni, labda wangeishia kukuloga. Kuja piga bati jipya kwenye nyumba za nyasi. Enda kafanya hivyo Gambo ushione. Kwa hiyo nilichotaka ni nini? Kwamba tunajiambatanisha, lakini sasa ufanye analysis sahihi kuweza kugundua kwamba hapa watu ambao wako serious ni akina nani. Je, wanaonekana wako comfortable? Wanaonekana hawana panic? Tunawatafuta uelekeo wenye panic. Uelekeo wenye panic ni kwamba kama inashuka price wanakubali, sellers wanakubali kuuza pasipo kusubiri price ipande juu. Tulisema bei nzuri na najaribu kuunganisha sasa vile tulivyoviongea. Bei nzuri kwa seller ni price irudi juu kwanza, lakini unakuta wanasell na wanaendelea kusell hivyo hivyo. Maana yake hawa ndio wako kwenye urgency. Tunapima sense of urgency.
Mfumo wetu, model yetu inaitwa PAD. PAD. Pressure, acceptance, delivery quality. Delivery ya nini? Kwamba kuna quality gani? Hatuangalii price inashuka, inashuka katika quality yenye sense of urgency. Pressure iko wapi? Ni bullish ama ni bearish? Nisiwapeleke kule kwanza. Turudi huku tujenge msingi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonesha kwamba hatupimi vita vya candle pale, sio vita vya candle. Tunapima uhalisia, market reality. Nikasema market ni auction ya maoni tofauti kuhusu value. Value ya nini? Kwa sisi trader wa gold sasa, value ya gold na ile movement yote tunayoiona ni matokeo ya mchakato huo. Kuna swali jingine tukiwa tunahitimisha hii slide?
Tuendelee.
Haya, zitakaa tu. Unajitoa, unajizima data. Kama mlijua tumekuja kusoma candle, sio tu, yaani tulianzia tu. Okay. Haya, participant create price ndio mada yetu kuu. Participants create price. Hili swali naanza kwa Daudi. Mtu anajifanya backbencher. Baraka, price inatembea kwa sababu gani?
Baraka anasema ashatoa nini? Taulo, na nilitoa taulo.
Hayupo manake.
Yupo, ila tayari mambo yashaingiliana.
Yameingiliana nini? Yeah.
Baraka.
Mbona kama naona najiona kama nalirahisisha sana somo alafu kama kuna mtu anahisi ugumu.
Baraka, wanakuita huku njoo.
Umeona kuwepo.
Njoo huku huku kwa swali. Hawezi ukalijibu.
Alafu baadaye mnakuja mnajifanya kama sieleweki yani, kumbe nyie hamshiriki.
Anataka eti, anasema tuulize.
Baraka, nauliza kwamba price inatembea kwa sababu gani?
Anakuuliza price inatembea kwa sababu gani? Jibu sasa. Anasema hajui.
Sawa. Nawaacha wote sasa hivi, siwaulizi maswali.
Amechoka sana, kuna sehemu alikuwa ameenda.
Okay. Sawa basi, mnisamehe.
Mwalimu, tuulize tu. Tuache.
Sasa hivi ndio nawaelewa wale walimu walikuwa wanakasirika ukiwa unasinzia darasani. Ha, nakasirikia nini? Si mimi ndio nasinzia.
Kama mimi nimepigwa sana na chaki. Niza kwenye majeshi yenu wakati sijazoea. Nilikuwa nalala.
Oh.
Okay, sawa.
Maisha haya.
Hebu Manga tuambie kwa nini price Sababu zinazoifanya price iweze kutembea.
Hapo mwalimu, sababu inafanya price iweze kutembea kwa sababu bei ya soko inatembea, inapanda au kushuka.
Okay. Daudi, unasemaje?
Kwa lugha tu rahisi, kwa sababu kuna vitu iteje kutokukubaliana kati ya wauzaji na wanunuzi.
Daudi amesema kutokubaliana. Pasco, unasemaje?
Kwamba umesema kinachopelekea price kumove.
Kwa nini price inatembea?
Price ina move kwa sababu ya kutokuwepo na agreement, yaani kwamba unakuta kwa mfano tuchukulie wanaonunua, unakuta bado bei ile ile kuna competition inakuwepo kubwa kiasi kwamba bado hajafikia point fulani ambayo kwamba tuuzie kwa kwamba tununulie kwa bei hapa au tuuzie kwa bei hapa. Kwa hiyo kunakuwa hakuna kwamba agreement. Nimemaliza.
Sijui sasa ndio niambie kama umemaliza. Mimi najuaje kama mtu amemaliza alafu mtu yuko da? Usiponiambia. Okay, sawa. Mmeongea vitu tofauti tofauti vinavyosababisha price kumove na mimi nawaacha. Okay, tuendelee.
Mwalimu, unatuacha.
Sasa ndio nyie mmeniambia hivyo vitu, ndio hivyo vitu mmesema vina move price.
Tuko sawa.
Mimi niwabishie mimi ni nani sasa?
Najua unasahisha.
Why nisaishe wakati nyie ndio mmesema? Kwa hiyo mlisema ili nisaishe. Okay. Okay, sawa, haina shida. Ukweli utajibika. Nataka twende tuko open, kwa sababu nikishajibu watu wanameza wanaenda kulala, nabaki niko peke yangu. Kwa hiyo sitaki kuwapa majibu ya direct, nataka nyie wenyewe mwelewe. Kwa hiyo kama mtu hutaelewa, sitaki kukukaririsha.
Nimekuwa kama UTV.
Okay. Vitu
UTV bana nime
Ehe, umefanyaje?
Atuendelee tu mwalimu, tuendelee.
Sawa, vitu mlivyoviongea inawezekana vikaathiri maamuzi, vinawezekana labda ndio ikawa sababu, lakini nahisi haviwezi kuunda market peke yake. Institutional reality ni kwamba kila movement unayoiona kwenye chati imetokana na participant kufanya maamuzi. Hakuna candle hata moja duniani iliyowahi kutokea bila participant kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kila movement ni matokeo ya mtu kununua, mtu kuuza, mtu kufunga position yake, ama mtu kuopen position mpya. Position nini, Daudi?
Nafasi.
Tuongelee kwa soko.
Position ni kwa soko nini, uelekeo au nini?
Position ni
Swali hilo naona kama linamuibua ibua Baraka huko anaongea behind the scene, simuulizi, yes, ajifanya kulala. Position ni nini, Manga? Kwa hiyo kumbe nilikuwa mbona nilidefine hii juu jana nafikiri.
Yaani, hata leo mwalimu umeongelea pale position ya labda pale sasa wana position ya kufunga na position ya kufungua price.
Ni nini sasa?
Sasa kusema tu ni nini, hiyo ndo shida. Sijui na uelekeo ni peak au tuseme nini?
Eh? Okay. Simple. Position ni trade, kufunga trade yako au kuanzisha trade mpya, new buy ama new sell, una sell mpya pale tunasema ume open position. Sawa ku.
Sawa mwalimu.
Mwalimu,
Hicho tunacho.
mwalimu,
Ndio sasa,
Mwalimu,
mwalimu,
nawaza hivi.
mwalimu.
Naam.
Mwalimu.
Yes. Ongea. Manga, umenyosha mkono.
Manga, ongea kwanza.
Mwalimu, hapo position ni kwamba vile kama ulivyotuambia hapo kwenye kuopen hapo trade au ile ku close position kwamba unataka kufunga yani mimi ni kufungua na kufunga ndo position inasimama kwa mbadala huu hapo kwa ninavyojua mimi.
Sawa, japo ulichelewa mpaka nimeshalijibu mimi mwenyewe. Neno la rais ndio la mwisho.
Sawa kwa
Rais akishaongea hautakiwi kuongea wewe Manga. Okay. Nishafafanua, mtu akifafanua juu yangu unamezesha upya, una clarify. Okay, Natania. Pasco, ulitaka kuongea?
Kwa upande wangu mimi open na nini position ndo naisikia leo, sijui nisikuegee wakati unafundisha.
Wewe mbinguni utaenda kweli? Tuanze kuangalia kama wachungaji walikudanganya utaenda, basi badilika. Yaani kila siku nakiongea tu, jamani, ndio analisikia leo.
Mwalimu,
Yes.
mwalimu, hiyo hapo naonyesha hapo, sio naiona
Yeah. Hebu onesha.
hii hapo close position hapo
Amna chat yako hujashare.
haionekani kuna nini?
Eti mnaona nyie, mnaona anachokifanya Manga?
Eh, nakiona.
Naona kimfano
Mbona mi sioni?
Ngoja niwaonyeshe hapo.
hata
Ah, wao wanaona. Sasa sijajua unachowaonyesha ni nini.
Angejaribu hapo kwenye kushare.
Hebu jaribu kushare na mimi, inawezekana umeshare na wao ila kwangu hujashare.
Ah, sijui inakuwaje hapo.
Na teknolojia sasa ndio wanapoanzia.
Okay. Kama mnaona ambacho mimi kama mnaona kitu ambacho hasikioni, mnyie ndio mtajaji sasa.
Anajua anasemaje?
Position ni just a trade kwamba umebuy trade yako inayoendelea, ile ni open position inayoendelea ile. Labda umebuy trade gold labda mara tatu, maana yake una position tatu ambazo umeziingia kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo pale ukiziclose, maana yake umefunga position yako, hamna tena trade inayoendelea. Kwa hiyo position ni trade inayoendelea. Kwa hiyo ninaposema kufungua ama kufunga position ni hicho, kubuy au kuclose ile trade. Simple. Msianze kuwaza sasa kuna nini.
Eh, hiyo
Kwa nini nayatumia hayo maneno? Kwa sababu nakutaka kwamba nilisema kwamba mimi sio mwisho. Unaweza ukakutana na article zingine, vitabu vingine vinakusaidia labda understanding.
Kwa hiyo utakuta wametumia maneno labda ya kitaalamu vile, ila ningeweza tu kusema kwamba ile ni trade, ila najaribu kuto kukulimit na ulimwengu wangu peke yangu, ila naamini kwamba unaweza ukakutana na article nyingine ili usiwe mshamba uweze kuendana na, inawezekana labda kuna mtu mwingine ameclarify zaidi, ila akatumia tu neno position, itakusaidia. Kwa hiyo neno la kitaalamu ni neno la kitrade huku kwamba kufunga position, kufungua position ni kitu ambacho ni simple, sio utaalamu nao, ni kitu tu kwamba ni neno, sio nafasi kama Daudi alivyotuambia. Kwa hiyo kila movement ni matokeo ya mtu kufunga ama kufungua position, matokeo ya mtu kubadilisha maoni. Alikuwa anaamini katika buy na sasa hivi anaanza kusell. Price haiamki asubuhi na kuamua kuanza kupanda. Participant ndiyo husababisha movement. The most important shift ambayo naitaka kwamba retail traders mara nyingi, naposema retail namrefer uninformed trader ambaye hajasoma, anaifanya kwa kubahatisha tu. Sio nyie, nyie sio retailer, sio typical retailer, nyie ni informed trader sasa hivi. Na retailer mara nyingi huona price first, ila professional trader huwa anajaribu kuona participant first, kwa sababu participants ndiyo chanzo kikuu na price ni matokeo. Sijui kama mnauona huo tofauti. Kwa hiyo sitaki uone kwa jicho la retailer, nataka uone kwa jicho la kiprofessional la institution. Dakika zimeisha. Price nani, Pasco atanigongea aniambie muda umeisha. Tukutane session.